Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Nampisha mwenzangu Mary Mgawe ya kuletea habari mbalimbali kutoka sehemu tofauti ulimwenguni.
Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amemfukuza kazi gavana wa benki kuu nchini humo na kumteua mwingine. Kuondolewa kwa Dier Tongor kumetangazwa katika amri ya rais iliyosomwa kwenye kituo cha taifa cha utangazaji Jumatatu usiku. Hakuna sababu iliyotolewa juu ya uamuzi huo. Nafasi yake imezibwa na Moses Mkur Deng ambaye alikuwa mkurugenzi mkuu wa benki ya utafiti. Baadhi ya watu kwenye mitandao wamekaribisha uteuzi wa gavana mpya na kutoa wito aboreshe uchumi. Kiongozi wa upinzani wa Liberia Alexandria Cummings amesema tuhuma za kugushi dhidi yake katika kesi iliyowasilishwa na chama kwenye ushirika wa upinzani hazina msingi na ni za kisiasa. Mahakama iliyoko katika mji wa Monrovia ilitoa hati ya kukamatwa dhidi yake kwa ajili ya kujibu mashtaka ya uhalifu na uhaini yanayomhusu kwa kugushi nyaraka za chama. Kesi yake ilifikishwa katika mahakama na muungano wa vyama ALP. Muungano huo unamshutumu kwa kugushi nyaraka za makubaliano kwa kuhariri na kubadilisha kifungu cha makubaliano ya mwongozo jinsi vyama vinavyoweza kuondoka katika ushirikiano. Wizara ya mambo ya ndani ya Tunisia imesema imemtia ndani waziri wa zamani wa sheria kwa tuhuma za ugaidi. Noureddine Bhiri wa chama cha Ennahda alikamatwa mwishoni mwa wiki. Amekataa kula chakula wala kutumia dawa na alihamishiwa katika hospitali Jumatatu ambako anaripotiwa kuwa anaendelea na mgomo wa kula chakula. Waziri wa mambo ya ndani Taoufik Charfeddine alisema Jumatatu kwamba kulikuwa na ripoti za ugaidi zilizochochea maafisa kuchukua hatua. Mjumbe wa chama na wanaharakati walisema afya ya Bwana Bhiri iko hatarini kwa sababu ana ugonjwa wa kudumu na amekataa huduma za kitaalamu. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Guinea amesema zaidi ya vyama 100 vya upinzani vya kisiasa vitashiriki katika madai ya kurejesha utawala wa kiraia kwa jeshi ambalo lilichukua madaraka mwezi Septemba. Cellou Dalein Diallo ameuambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba ushirikiano wa vyama hivyo umekubaliana kuhusu ratiba ya mpito ya kisiasa. Jumuiya ya ECOWAS inataka uchaguzi ufanyike ndani ya miezi 6 ijayo. Imeondoa Guinea kutoka kwenye jumuiya hiyo baada ya Rais Alpha Conde alipoondolewa kwa njia ya mapinduzi takriban miezi 4 iliyopita. Jumatatu Marekani iliziondoa Guinea, Ethiopia na Mali kutoka kwenye makubaliano ya AGOA kufuatia ukiukwaji wa haki za binadamu uliofanywa katika nchi zao.